Sakata la Sheikh Walid pamoja na mwanamke ambaye anaitwa Bella kutokea Burundi limeendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamke huyu ambaye amesema kwamba yeye ni mzazi mwenzake Sheikh Walid amezungumza vitu vingi sana sana. Taarifa hii nilikuletea hapa na wewe pia ulitoa maoni yako, na imekuwa ni moja kati ya sababu iliyomfanya Sheikh Walid akatenguliwa nafasi yake ya kuwa shehe mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Nimeona watu wengi kweli kweli wakiwa wanazungumza wakielezea suala hilo. Sasa kuna sauti ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni ya Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ambaye amezungumza kuhusiana na hilo. Ameshangaa kwamba imekuwaje jambo limefanyika kwa namna kama hiyo, ametenguliwa Sheikh Walid, akisema kwamba kuna mambo mengi yanaendelea BAKWATA ikiwemo masuala ya utanga, yani kama undugu fulani utanga, na ndio maana Sheikh Walid ameondolewa kwenye nafasi yake. Amezungumza mengi, na ukipita kwenye page ya Instagram nimeona watu tofauti tofauti ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kama vile Alwatan Abdul Aziz, huyu yuko kwenye kitengo cha digital pale Yanga, ameweka sauti hii inayosikika Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali akizungumza. Sasa sikiliza na utatoa maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Watu wafike kwenu kuwaleteni kesi, kumbe nyinyi majibu mnayo. Sasa kwa Kawambwa kidogo tu hilo, yani hata wiki alijakaa. Mimi kutoka nitumize klipu sidhani hata kama wiki, kwa sababu nauguza mgonjwa, niko hospitali, nilikuwa nafungua kidogo mtandao naangalia naangalia, eh? Leo nasema Sheikh Kawambwa ametenguliwa. BAKWATA mna matatizo, Mufti una matatizo, lakini mimi kabisa najua kwamba ukabila umekamata baraza la Waislamu BAKWATA, Utanga napo umo. Huu ni ukweli, huu ni ukweli kabisa kabisa kabisa, huu ni Utanga umo. Si tunaangalia silasila zote na tabia zinazokwenda hizo. Mimi nimeona nizungumze kwa sababu hilo ni jambo ambalo lipo ndani ya roho yangu, siwezi kukaa nalo kimya. Nimeona nizungumze, baraza lijitathmini, BAKWATA lijitathmini, kama si ukabila jambo gani? Nipeni majibu ya hapo Morogoro. Mbona mjajibu? Tume zote zimeundwa, hamjajibu. Tupeni majibu tume, kama kweli baraza hili shughuli yake kuwashughulikia watu, mnahitaji takillah, nyinyi ni wa kweli, nyinyi baraza nyinyi ni watu wa kweli. Tume mlioileta Kilombero ambaye chini ya Mheshimiwa Abu Shakuru na Yahaya, mbona mufti hujarudisha majibu ya aina yoyote yale? Tujue kuna tauhidi ndani yake, mnahitaji ukweli ndani ya dini, watu muaminike. Hilo bwana, hapana, hatuwezi kukubaliana. Tunakubaliana sawa, kwa sababu na hata wewe mwenyewe Kawambwa alishaijua BAKWATA ili mradi tu kwa sababu mlimteua kwa lina yeye akakubali, lakini alishajua hakuna haki wala hakuna tauhidi huko.